Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi rafa'a sha'na al-ilm wa rafa'a ahlahu darajat wa ja'ala fi talabihi hayatan lilqulubi wa nuran lil-absar wa sabilan lirruqi fi dunya wal fawzi fil akhirah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad min yawmina hadha ila yawmi din. Amma ba'd. Fausikum ibadallah wa nafsi bitaqwallah faqad faza al-muttaqun. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: qul aminu bihi aw la tu'minu innal ladhina utul ilma min qablihi idha yutla alayhim yakhruna lil adqani sujada. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Ndugu yangu Muislamu, nakuhusia wewe pamoja na kuhusia nafsi yangu kushikamana kumcha pamoja na kumtii Alhaqu subhanahu wa ta'ala. Leo tuna mazungumzo mafupi mno. Mazungumzo haya tuliyaanza katika wiki iliyopita tulipozungumza habari za mwanafunzi wa Nabii Muhammad sallallahu wa salamu alayhi, Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, alipotuambia innakum fi mamari laili wan nahar, hakika nyinyi mpo katika mapito ya usiku na mchana. Tulieleza katika Ijumaa iliyopita. Sisi twamalizika kwa kule kuja usiku na mchana, twamalizika. Sasa leo tunaishi katika kivuli cha hadithi fupi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sema hadithi iliyopokewa na Anas bin Malik radhiallahu ta'ala anhu annahu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam inna lillahi ahlina minan nas, inna lillahi ahlina minan nas, hakika ana Mwenyezi Mungu watu wake maalum katika hao binadamu. Allah subhanahu wa ta'ala ana watu maalumu katika hawa wanadamu, kama vile ambavyo sisi katika dunia ya leo kuna watu maalumu katika idara maalumu, kwamba huyu ni mfanyakazi wa eneo fulani, huyu ni hivi, huyu ana daraja. Na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ana watu wake maalumu, watu wenye daraja zao za juu katika watu. Maswahaba wa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi wakauliza kwamba man hum ya Rasulullah, hawa watu maalum ni kina nani ambao watakaokuwa katika daraja za juu? Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema ahlul Qur'ani ahlullah, ahlul Qur'ani ahlullah, watu wenye kujishughulisha na Qur'ani hao ndio watu wa Mungu, hao ndio watu wenye daraja za juu. Al-Munawi katika Faidhul Qadir atuambia ni wale watu ambao i'tadu mulazamata al-Qur'an, ni wale watu waliozoea kushikamana na Qur'ani tilawatan wa tadabburan wa amalan, kwa kusoma, kuzingatia yaliyo ndani ya Qur'ani na kuyafanyia kazi yaliyo katika Qur'ani. Hivyo ni kama tulivyoutanguliza mukadima wetu kwamba sasa ni kwamba tayari Ramadhani tumemaliza, alhamdulillah. Sita min Shawwal baadhi yetu idadi kubwa, alhamdulillah. Sasa katika kuendea Ramadhani ijayo, hapa katikati kazi tunatakiwa kuifanya, watu tuweke utaratibu wa madaris katika misikiti mbalimbali, katika maeneo mnayoishi yote, wekeni utaratibu wa kuisoma Qur'an, wekeni utaratibu wa familia zetu katika majumba yetu.
Anayetufundisha Qur'an, nyumba yako itakuwa ina daraja gani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wewe na mimi tutakapoondoka katika ulimwengu huu, tayari tuna haki kwa sababu ya kusoma Qur'an, tutakuwa na daraja gani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Sasa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndio akasema Mungu ana watu wake maalumu. Akaulizwa, ya Rasulullah, kina nani hao? Akaambiwa, ahlul Qur'ani ahlullah, watu wenye kushughulika na Qur'ani ndio watu wa Mungu, wa khassatuhu, na ndio watu wake maalum na kipenzi chake. Rawahu Ibn Majah wa ghairuhu. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika watu wa Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na daraja za hali ya juu. Mwenyezi Mungu atukubalie ibada zetu. Qulu jami'an nastaghfirullah. Alhamdulillah. Alhamdulillah alwahid alahad alfard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ahli sayyidina Muhammad min yawmina hadha ila yawmiddin. Amma ba'd, fa usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallah faqad faza al-muttaqun. Qala Allah ta'ala: wa ma ataakum ar-rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Wa qala ta'ala: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi, warda Allahumma 'an al-khulafa'i ar-rashidin khisisan min al-asrariqa sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi Nurayn wa Ali al-Murtada wa kafat ashab Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ajma'in. Allahumma ij'al umurana bi aydi akhyarina wa la taj'alhu bi aydi ashrarina. Allahumma irfa' maqtaka wa ghadabaka 'anna wa la tu'akhidhna bima fa'ala wa yaf'alu sufaha'u minna. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha innaka waliyuha wa mawlaha. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa lisanan dhakira wa mujtama'an qa'iman 'ala al-'adli war-rahma wal-iman. Allahumma ighfir lil-mu'minina wal-mu'minat wal-muslimina wal-muslimat al-ahya'i minhum wal-amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat ya qadi al-hajat wa ya kafi al-muhimmat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil-'adli wal-ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. اذكروا الله